Queen, najua umekasirika sana mke wangu kwa haya ambayo yametokea. Nilikuficha kwa muda mrefu sana kuhusiana na Jessica kwa sababu ulikuwa hujui chochote. Na matatizo yote ambayo yalitokea, nadhani mwenyewe ulikuwa unaona. Sikuweza kuwa karibu naye kwa muda mrefu sana. Lakini mara nyingi ulikuwa unaniambia kuhusu matatizo ya Jessica yaliyomkuta ili kuja kuishi hapa, mimi nilikukatalia kabisa, kwa sababu nilikuwa najua madhara yake atakayokuja kutokea. Mimi sikupenda wala sikuhitaji Jessica aje kukaa hapa. Na ndio maana nilihama kule tulipokuwa tunakaa mwanzo, tukaja kukaa huku kwa ajili ya kumepuka Jessica. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilishindwa kumfukuza Jessica au kukatalia zaidi, kwa sababu baba yake naye pia alikuwa ananishinikiza Jessica aje kukaa hapa kwangu. Mimi sikutaka mke wangu. Mengine yamefanyika kwa sababu ya wazazi wake, na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea na baba yake, lakini hakunielewa na akanitishia maisha. Kwa sikuwa na namna. Jessica amenisumbua sana Queen. Amenihitaji kukutana naye kimwili, lakini nilikuwa nakataa akiwa hapa kwangu. Nimejaribu kumsema pamoja na kumfokea. Kuna vitu alikuwa anavifanya makusudi na kujiona kwamba yeye ndo mama mwenye nyumba, lakini nilimwepuka. Wallahi wa bilahi tena mke wangu. Mimi sijafanya chochote na Jessica tangu nimehamia hapa. Yaani kwa makosa ambayo mimi nimeyafanya, yaani ni sana umefunga kamba kwenye mti, miguu yangu umening'iniza juu, kichwa kinaangalia chini. Kwa makosa ambayo nimekukosea. Mke wangu, naomba unisamehe sana. Nimepiga magoti kwa ajili ya kukuomba samahani. Naomba unisamehe. Eh? Kaka Mkono.
Shemeji, muone huruma mwenzio. Angalia palipo moyo wake unatoa machozi. Hebu iangalie sauti yake inayotoka vizuri kama sabufa ya milioni 60 iliyowekwa ndani ya sebule. Angalia sura yake inavyoonyesha hisia na tabasamu mbele ya uso wako. Angalia ndevu zake zilivyostaradadi kwa sababu ya kuomba msamaha. Kapiga magoti pale alipo, mwili ule unamuuma. Mimi nakwambia kitu kimoja shemeji, msamehe Kilangaso. Na kuhusu Jessica, Kilangaso hajawahi kudonyoana na Jessica. Angemdonyoa Jessica sisi wote tungejua. Hawajawahi kudonyoana hawa hata siku moja. Alafu Kilangaso anakupenda shemeji yangu. Anakuomba msamaha, msamehe. Msamehe. Na swala la Jessica, wewe kumbe ndio uliosababisha Jessica aje. Yeye alishakwambia kwamba Jessica hatakiwi kuja humu ndani, lakini wewe shemeji ulijitahidi kumshawishi mume wako mpaka akakubali ombi lako la kumleta Jessica ndani ya nyumba hii. Labda nikwambie kitu ambacho ukijui shemeji yangu. Mimi nimekuja katika nyumba hii kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa sababu mdogo wangu alishaona kabisa ndoa yenu inakwenda kupagalanyika vipande vipande. Akanipigia simu akaniambia, kaka naomba uje, kuna kazi nataka nije nikupe. Nilivyokuja akaniita chemba koti. Akaniambia ukweli kuhusu Jessica. Akaniambia kwamba Jessica dhumuni lake ni kuharibu ndoa yenu. Ilifika hatua mpaka Jessica akawa anashirikiana na dada yake. Lakini mimi alivyoniambia nikalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni mdogo wangu. Na sikutaka shemeji wewe ujue tukakuficha. Ile sijui namtongoza Jessica, sijui nakufanya sijui mtongoze Jessica, nataka nimuoe Jessica. Mimi Jessica simpendi. Na wala sikutaka kumuoa na wala sina kabisa hisia naye. Bali nilifanya vile ili Jessica nikubali mimi. Akisha nikubali mimi Jessica, niseme naondoka naye kaliua. Lakini dhumuni langu Jessica angekubali kuondoka na mimi, ningeenda kumtelekeza huko mbele huko. Ningemtelekeza huko, angeokotwa, angepelekwa kwenye taarifa za habari, angesema katekwa na watu wasiojulikana wamembwaga. Shemeji, muonee huruma mwenzio. Swala la Jessica, yani alipo kabisa kwake alipo. Shemeji, kwanza uende ndani na Jessica. Wewe mwenye shemeji yangu mzuri, mrefu mwenye kama twiga, eh? Angalia vishavu vyako mwenyewe, kidomo chako, kisura chako, yani ukitabasamu. Ah! Mdogo wangu Kilangaso ndo hoi bin Tabani. Hebu msamehe.
Naomba unisamehe mke wangu. Mimi najua unaumia kiasi gani. Hebu angalia mwanaume nimepiga magoti. Hii yote kwa sababu nimekukosea. Nimejishusha kwako. Nimekiri makosa yangu. Na ndio maana nakuomba samahani. Nisamehe. Wewe ndio furaha ya maisha yangu. Bado nakuhitaji, nakupenda. Nahitaji tutengeze maisha yaliyo bora. Tupate watoto ambao wapo ndani ya ndoa. Haya yote ambayo yanatokea ni mitihani na changamoto tu za kidunia. Naomba unisamehe.
Sawa mume wangu, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kwa roho moja mume wangu. Kwa sababu hata hivyo kwa upande mwingine mimi ndio nilochangia Jessica yeye kuja kuishi hapa kwa sababu mimi ndio niliong'ang'ania. Ila Mimi nakuhakikishia mume wangu, mimi Jessica siwezi kumsamehe. Mimi Jessica nitamtafuta vyovyote vile, nitamalizana naye. Ila wewe hapo mume wangu, mimi nimekusamehe. Usirudie tu tena.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu.
Lakini sound track ya mapenzi. Safi. Wow! Awiro, gwing gwing, awiri, gwing gwing, awiri, gwing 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 gwing. And when you know race, race. Safi. Sasa hapo ndio inavyotakiwa. Familia bora inasikilizana na kusameheana. Sasa shemeji, kilichonileta hapa nimeshamaliza kazi. Kilangaso, kazi ulionituma nimeshaimaliza. Mimi sasa hivi narudi zangu Kaliua na kwenda kuendelea na biashara yangu ya karanga. Na ninavyohisi karanga zangu sasa hivi nitazikuta tayari zimeshastawi. Kwa sababu unajua nimeziacha muda mrefu Kariakoo.
Sawa sawa.
Nitakuta nina eka yangu pale shamba. Bwana, eka yako hii hapa zimeotea hapa. Mimi navuna. Safari imeisha. Mimi jamani niwatakieni maisha mema. Mimi alfajiri ya kesho naondoka zangu Kaliua. Nakwenda Kariakoo, nachukua malori yangu ya karanga, narudi zangu Kaliua. Ila na neno moja la mwisho kwenu, na sio kwenu tu, kwa familia zote, kwa watu wanaopendana mke na mume, kupitia nyinyi wakajifunze. Chonde chonde chonde, msijaribu kuleta kirusi katika nyumba yenu.